Wakazi wa Tana River wametoa mapendekezo mseto katika kikao cha umma kuhusu bajeti ya kitaifa mwaka 2023-2024. Kwenye kikao hicho kilichoandaliwa na kamati ya bajeti ya bunge la kitaifa kwenye kijiji cha Odole, eneo bunge la Garsen, wakazi wamepa kipaumbele masuala ya miundo msingi, afya, kilimo na utalii kwenye bajeti ya shilingi trilioni 4.4.
Tana River hii ina ufuo wa bahari kama kilomita 76. Lakini ukiangalia bahari Hindi hii ama ufuo huu wa bahari hautumiki vilivyo hapa. Kwa sababu ukiangalia Lamu kuna biashara ya utalii nzuri, ukiangalia Kilifi, Mombasa, Kwale. Lakini ufuo wa 76, kilomita 76 hazitumiki vizuri. Kwa hiyo tunataka serikali iwekeze katika masuala ya utalii hapa, ambapo itafungua ajira kwa wanatana, ambao wanatana wale watakuwa na uwezo wa kupata ajira, watalii watakuja pale, iwe watalii wa nje ama watalii wa ndani.
Kwa sababu ya mambo na climate change venye tunaishi, uchumi imepanda, unga imepanda, watu saa hii huko town wanaandamana. Huku kwetu tuna sehemu kubwa ambayo tunaweza tukafanya ukulima na tunaweza tukafanya food security na tukasupply Kenya nzima. Kwa hivyo tunaomba hii sehemu yetu ikuwe wananchi wakuwe empowered na mambo na irrigation kit, farm input wapewe, waweze wakajiendeleza kama jamii. Hatutasubiri kuajiriwa, tutajiajiri wenyewe. Hii sehemu ni fertile, hata hitaji mbolea.
Kidonda sugu ambayo inatusumbua kama hii miti inaitwa madenge. Sisi watu wa sukari tunauoga sana, ikitudunga lazima hiyo mguu itakatwa. Kwa hivyo serikali watafute mbinu ya kuangamiza hii madenge. Tupande miti asili ya zamani, si madenge. Madenge imekuja kwa madhara yetu sisi watu wa sukari.
Tuna barabara ile ambayo ya kutoka pale Wito mpaka kwenda Kipini. Nafikiri hata ndugu yangu Aliyashaka anaipita, mheshimiwa ndugu yangu Said Posta. Twaomba hiyo barabara mungeenda kuiona afadhali hii kuliko ile. Hiyo barabara ni mbaya, na hiyo barabara wacha kitu kingine haipitiki kabisa, imekuwa mbovu na imeharibika. Twaomba kwenye hiyo budget hiyo barabara ifanyike, na ni bora zaidi, na ni mahali ambapo customers ambao maabiria pamoja na samaki kila aina zinasafirishwa.
Sisi ni wakulima wakazi wa Tana Delta, lakini saa hii mimea yetu yote iko ndani ya maji, imezama. Tunataka upande wa budgetary, upande wa agriculture, mkijaribu kututengea pesa ya hiyo upande wa agriculture, ili baada ya hii maji kukauka, sisi tunaingia kabisa kulima huko, ili tupate kujimudu kwa upande wa chakula.
Hayo yamejiri huku wadadisi wa bajeti Tana River wakiongozwa na Dhahir Daud wakitaka kamati hiyo kutathmini tena baadhi ya miradi waliotengea fedha ili kuhakikisha inakamilika. Baadhi ya sekta waliogusia ni kiwanda cha matunda ambacho kimetengewa shilingi milioni 35 pekee.
Pia nimesikia ukizungumzia kuhusu processing plant, mango processing plant and honey. Tukiangalia katika eneo la Galole tuko na kampuni ya kuprocess mango na kuprocess, ambao mpangilio wake ilikuwa ni kuprocess hiyo honey, chili pamoja na maji. Kwa muda saizi wa miaka 5, maana imekuwa hapa zaidi ya miaka 5, ile factory imekuwa ikinguruma alafu inaacha kunguruma, na imeweza kuwekezwa pesa nyingi sana katika ile kampuni. Sijaelewa imefikia kiwango gani ndio maanake mkaweke milioni 35. Je, hizi milioni 35 ambazo mnaweza kuwekeza katika ile kampuni ambazo mnawekeza ni katika kuanzisha kampuni nyingine mpya ama katika kuitia ile nguvu ili ikaweze kuanza kufanya kazi jinsi inavyostahili? Vile vile pia ningependa kuzungumzia mwisho maeneo ya Wayu na ukielekea kwenda Waldena. Barabara ile kunaponyesha kuna mahali kuna laga, maji hupita kwa wingi sana, na sijaona katika bajeti ikiweza kuangaziwa kama wataweza kuweka bridge katika barabara ile ili Waldena ikuwe easily accessible even during the rainy season. Maanake kunaponyesha mvua sana pale huwa wanashindwa kuvuka kuja upande huu, na wakati mwingine wanateseka kwa sababu ya njaa. Mwisho, nimeona amewekeza pia pesa katika masuala ya ukulima, na pia ningependa kujua jinsi ambavyo, ama ningependa pia muweze kujumlisha katika budget yenu jinsi ambavyo tutaweza kuimarisha uvuvi katika kaunti ya Tana River. Na katika ukulima ukiangalia Hola Irrigation Scheme naona mmepatia milioni 30. Bura Irrigation Scheme mmepatia 1.2 billion. Sasa ningependa pia kusisitiza kwamba Hola Irrigation Scheme saizi inazidi kupanuka. Wakulima wanazidi kuja kwa wengi na wanakuja kulima mchele. Potential yao inazidi kupanuka.
So nikiangalia 30 million mkiweza kuwekeza pale na niangalia the mode of irrigation inaweza kutumika pale vis-a-vis the number of farmers that are coming to be part of that farm, it's a little.
Aidha, mbunge wa eneo la Galole Saidi Ribae amekosoa makadirio ya bajeti hiyo katika miradi ya eneo bunge lake, akisema ni finyu mno kustawisha miradi, wakitaka bajeti kutengwa ili kukamilisha ujenzi wa barabara kutoka eneo la Boji hadi Masalani kaunti hiyo. Kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa imezuru kaunti 16 nchini ikipokea maoni ya wananchi kuhusu bajeti ya mwaka 2023 2024.
Hii Boji Masalani Road ndio ambayo kwa imezungumzwa hapa na waandishi wa habari. Barabara hii ilikuwa na budget line. Mwaka juzi ilikuwa imepewa 100 million barabara hii. Halafu mwaka jana ilikuwa imepewa 34 million. Mwaka huu imetolewa kabisa, hakuna katika budget. Na barabara hii ni barabara ya kilomita 16. Tumefanya bidii, kilomita 11 ishawekwa lami. Na kuna balance ya kilomita 5.3 ambayo kwa ni area ambayo kwa inaingia mafuriko na barabara inahitajika kuenda mita 5 juu, na estimate ni 1.2 billion. Kwa hivyo nataka tafadhali muinakili hii barabara iko na budget line, muiweke hiyo 1.2 billion ili tumalizane na hii barabara, kwa sababu hii si barabara mpya. Hata kama serikali wanasema hawafanyi projects mpya, hii si barabara mpya. Kuna barabara ambayo kwa imeanza hapo Hola, imeenda Wayu, imeenda Waldena na imeenda mpaka Mudha. Hii barabara ukiwa tunataka kuenda Nairobi ni masaa 4 peke yake kuanzia hapa Tana River. Hatuhitaji kuenda Malindi, hatuhitaji kuenda Garissa ili tuende Nairobi. Hii ni barabara muhimu sana kwa watu wa Tana River. Kama hii barabara tungeweza kuwekewa lami ili tukitaka kuenda Nairobi tunatoka tu hapa Hola tunaenda Wayu, Waldena na kuenda Mudha na kuenda Nairobi. Hiyo ndio njia ambayo kwa inatufaa, lakini barabara ya Garissa haitufai kwa sababu iko mbali, na barabara ya Malindi iko mbali, haitufai.
Dennis Maithia kutoka kijiji cha Odole, eneo bunge la Garsen, kaunti ya Tana River.